Je, ni nguvu ya karma ama? Ndugu mtazamaji wa Rich Media, kama nakumbuka vizuri, neno karma hutumika kuwakilisha maana kwamba binadamu kwa matendo yake ya leo basi humsababishia kukutana nayo athari zake kwa siku zijazo, kwa siku na saa isiyofahamika. Wanasema wenyewe karma kwamba kwa mfano ukifanya matendo mabaya leo hii, basi tambua tu kwamba yatakurudia mwenyewe katika namna tofauti katika siku zijazo, siku na saa isiyofahamika. Nimeanza kueleza hayo kwa sababu gani? Ni kwamba taarifa zinaeleza kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF chini ya rais wa CAF, namzungumzia Dr. Patrice Motsepe, limemwondoa mwamuzi kwa maana ya refa, mwamuzi kwa maana ya refa Dahane Beida kutokea Mauritania kuchezesha mechi ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika kati ya USM Alger na RS Berkane. Tunafahamu kabisa USM Alger ni miongoni mwa mabingwa watetezi katika kombe, hususan katika msimu uliopita, nikizungumzia msimu 2022 2023, ambapo Young Africans Sports Club waliweza kukutana na USM Alger katika dimba la Benjamin William Mkapa. USM Alger iliweza kumchapa Yanga goli 2 huku Yanga ikiwa na goli 1 katika dimba hili, lakini pia mbali na hivyo likaweza kukutana kule wakiwa away, nikizungumzia kwao USM Alger, ambapo Young Africans Sports Club waliweza kupata goli hilo kwa njia ya mikwaju ya penati. Ni swala ambalo limezua gumzo na kila mtu amekuwa na mtazamo wake kwa kile ambacho wamekifanya. So USM Alger kutokea huko Algeria ndivyo ambavyo mwamuzi ameweza kupigwa chini. Mbali na hivyo, RS Berkane ni mabingwa watetezi wa zamani kidogo wa kombe la shirikisho kutoka kule Morocco, na wenyewe wameweza kufanya mazuri kweli kweli. Kile ambacho wamekifanya basi ni dhahiri shahiri kabisa matunda ambayo wameyafanya yamekuwa yakitake over like never before. Sasa mwamuzi huyo wakati ameweza kubadilishwa kutokana na makosa mbalimbali, nitaweza kukwambia hapo mbele. Mwamuzi wakati mzungumzia Dahane Beida kutoka Mauritania ameweza kupewa, nakumbuka alishakwisha kupangwa kabisa, ameweza kupewa mwamuzi aitwaye Azizi Buha Abdeli. Umeona bana? Sasa ndio mwamuzi ambaye ataongoza sheria 17, lakini pia chumba cha VAR ameweza kupewa Pierre Acho kutokea Gabon. Umeona bana? Sasa utaratibu umekuwa mkubwa kweli kweli, hususa katika waamuzi ambao wamebadilishwa. Nikasema kwamba mimi Rich the Finest tuzungumze A to Z kile ambacho kimetokea, pengine sifa ambayo ipi ambayo ameifanya kupitia katika CAF na makosa yapi ambayo amefanya. Nikasema kwamba lazima tuchanganue A to Z kile ambacho amekifanya mwamuzi Beida Dahane kuweza kukataliwa, na sasa hivi amekuwa ni kipenzi cha watu ama amini kipenzi cha CAF ama rais wa CAF, kwa sababu amekuwa akipewa dili ambazo zimekuwa zina mshiko mrefu. Ameweza kuchezesha fainali ya Ivory Coast dhidi ya Nigeria. Nikizungumzia Ivory Coast ndio wenyeji wa fainali hiyo, nikizungumzia AFCON ya ilifanyika pale nchini Ivory Coast 2024, ambapo Ivory Coast wakaweza kuibuka kidedea, na yeye ndio aliweza kusimamia sheria zote, lakini pia kuna dhuluma ambazo aliweza kuzifanya. Mbali na hivyo akaweza kuchezesha, akapata motisha kuchezesha mechi ya fainali ya kombe la shirikisho Young Africans Sports Club dhidi ya USM Alger katika dimba la mitaa huko Algeria, ambapo USM Alger wakaweza kuibuka washindi, ambapo gumzo zaidi ziliweza kuibuka. Tulifahamu kabisa Ball Boys kile ambacho amekifanya kurusha mipira mingi, lakini pia refa aliweza kuipotezea. Ni tafsiri tosha kabisa kwa nini ameachwa katika kuchezesha mechi ya USM Alger na Berkane. Huenda kuna kibunda ama kuna vitu ambavyo anaweza kavifanya na USM Alger kupata kuelekea katika hatua inayofuatia, nikizungumzia hatua ya fainali. Sababu ziko nyingi sana, kila mtu anatamani kuzijua sababu ni zipi haswa. Bana, kama nakumbuka vizuri na tuliweza kushuhudia wote mechi kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tuliweza kushuhudia katika dimba la Benjamin Mkapa, uliweza kutoshana nguvu 0-0, ambapo kila mtu aliweka matumaini kwamba kwa Mkapa tuseme kuamini kule South Africa kwao kama kwetu. Young Africans Sports Club wakaweza kusafiri salama kuelekea South Africa na kuweza kukutana nao, lakini pia tulifahamu kabisa mchezo toka unaanza Young Africans Sports Club uliweza kuwazidi mbinu nyingi, ambapo kocha Miguel Gamondi aliweza kumzidi Rulani Mokwena wa kule upande wa Mamelodi Sundowns. Kile ambacho amekifanya aliweza kuwaruhusu Mamelodi aweze kumiliki mpira kwa muda mrefu, lakini pia yeye ni kuja na one chance one goal. Ndio maana kile ambacho alichokifanya Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou. Dakika 58 ni dakika ambayo ilizua gumzo na kila mtu amekuwa na mtazamo wake na kila mtu kutamani kujua pengine labda kipi ambacho atakifanya. Tuweza kushuhudia kwamba mchezaji kutoka Zambia nikimzungumzia Kennedy Musonda aliweza kumpa assist nikimzungumzia mwamba wa Ouagadougou Burkina Faso na kuweka, ndio maana nikasema kwamba one chance one goal, na kila mtu aliweza kushuhudia 1 na 2 yule mpira uliweza kuvuka. Sheria zinasema kwamba mpira lazima uvuke mstari. Sasa mstari ulipitwa kabisa na mpira, so mpira uliweza kuingia na kila mtu katika macho yetu waliweza kutazama. Lakini pia mwamuzi aliweza kuonekana kwamba kuzungumza na chumba cha VAR, ni video assistance referee, lakini pia kuweza kukataa hilo goli. Kila mtu akawa anajaribu kuzungumza kwa namna yake, kusema kwamba pengine labda refa huyo amepewa ongo na shirikisho la mpira barani Afrika. Tunafahamu kabisa mmiliki wa Mamelodi Sundowns ni familia ya Patrick Motsepe, lakini pia yeye ndio founder ambaye amekuwa bega kwa bega na Mamelodi mara baada ya kocha Mamelodi akaweza kuelekea kuwa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF. Mwana bana, so kila mtu amekuwa na mitazamo yake ambayo imekuwa ki take over kweli kweli like never before. Sasa kwa tafsiri yake siku mbili tatu hizi na hivi siku za karibuni, mwamuzi Diane Beida ameweza kupata jiris kutoka FIFA, ambapo CAF waliweza kupeleka majina FIFA na kuweza kumpa tiketi ya kuchezesha michezo ya Olympic ambayo wanafanyika Juni mwaka huu. So imekuwa ni motisha kwake kubwa, ambapo imemfanya kwamba ajione kwamba yeye ni mtu wa bahati kweli kweli, ambapo atacheza ni Julai mwaka huu ambao ya Olympic, ambapo wanasimamia wenyewe shirikisho la mpira duniani, nikizungumzia FIFA chini ya Rais Gianni Infantino. So ni jambo ambalo limekuwa likizua gumzo, ambapo tafsiri yake imeonyesha kwamba pengine akichezesha mechi ya USM Alger na Berkane, huenda USM Alger akawapa tena tiketi ya kuelekea kupata tena kombe la shirikisho. Kila mtu amekuwa na maono yake katika lile ambalo wameliamini, na USM Alger inaendelea kupepea kweli kweli. Tuone labda pengine atamtoaje na ametafutiwa refa mwingine ambaye refa huyo ni kutokea kule mitaa ya ni refa anaitwaye Azizi Buha Abder. Chumba cha VR ni Pierre Acho kutokea nchini Gabon. Maana bana, sasa ni story ambayo kila mtu ametamani kujua inago wake wa kimichezo. So ndivyo ambavyo amepigwa chini refa kutoka Mauritania Beane Beida kutokana na tuhuma ambazo alizozifanya, na tunafahamu kabisa uongozi wa Young Africans Sports Club kupitia mwanasheria wao mkuu nikimzungumzia Simon Patrick aliweza kutuma barua kutoka Dar es Salaam mpaka makao makuu ya CAF chini ya rais wa CAF, yani shirikisho la mpira barani Afrika Dr. Patrick Motsepe, kudai kwamba waweze kuchunguza lile goli lakini pia mbali na hivyo kuweza kutoa adhabu kwa refa ambaye alienda kinyume ama hakuweza kusimamia zile sheria 17. Na maana tunafahamu kabisa Joyce Mutambara aliweza kumpa mtu faul, lakini pia yeye aliweza kutazama ilimadi kumpa kadi nyekundu. So ni jambo ambalo limekuwa likitake over like never before. Una mtazamo gani? Na cheka kwa comment, tapitia maoni yako.